Yangu mbona kama
Yaani hii nyumba ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana nimesema mimi lengo langu niiuze. Mimi tena nataka nirudi kijijini kwa sababu maisha kidogo yamenishinda sasa mjini.
wewe tuangalie kwanza gari. Wewe gari hii ya kwako vipi?
Hii gari eh?
Hii gari hii vipi?
Hii gari ya kwangu.
Maana
Nilivyokuambia mimi hii nyumba naiuza na ili gari naweza kama una hela yenyewe naweza kukuachia.
blue card.
Hii gari ipo. Si ile unaiweka pale.
Blue card imeonyesha mmiliki wa gari.
Mmiliki wa gari.
Eh,
Vipo vyote, document zipo ndani.
Uganda.
Zipo ndani. Sasa mimi nataka tuanze kwanza nyumba. Hii gari sio shida.
Eh,
Hii gari mimi naweza kuja hata watu kuja kuichukua kwenda naye.
nyumba nimeiona sasa.
Umeiona? Umeona sasa nyumba ipo safi, unajua ina vyumba vingapi?
Mmiliki
Moja, mbili, tatu. Alafu hii kina safe. Alafu kule juu kuna nafasi kubwa kabisa ipo. Yaani nyumba nzuri kabisa. Haina shida yoyote hii nyumba.
shida inayo, inabidi marekebisho. Wewe si unaiona ilivyo.
Ah, haya marekebisho si wewe kadiri ya upenzi wako wewe, nyumba yako nataka iweje? Mimi hali yangu nisingeweza kurekebisha nyumba.
Ah, okay. Sasa mmiliki uko wapi? Muuzaji mwenyewe
Muuzaji si mimi?
ni wewe
Mimi ndo muuzaji. Yaani mimi sio dalali, mimi ndo mwenye nyumba.
mwenye nyumba wewe?
Yaani mwenye nyumba muuzaji ndo mimi zaidi.
Ah, yaani wewe muuzaji ndo mwenye mmiliki wa nyumba.
Mmiliki wa nyumba na muuzaji.
Toka lini wewe unamiliki nyumba?
Wewe hapo mimi unanifahamu toka mpaka sasa na miaka mingapi?
Ah, miaka mingi na
Sasa miaka mingi unashindwa mpaka uniulize tena swali hilo mimi? Hata kama mtu mpangaji mwenyewe unapanga nyumba au gombani na mwenye nyumba miaka 10 unakaa unalipa nini wewe mjini hapo unafikiria?
wewe mimi naku sasa okay, mimi najua wewe ulipanga.
Ngoja kwanza tuache kwanza haya yote, tufanye biashara tu. Kama unataka tufanye biashara. Hata kama wewe huwezi, mniambie mtafutie mtu, maana mimi nataka kurudi kijijini, maana kuna nyumba nishajenga kijijini.
Ya nyumba mimi nataka, lakini nataka muuzaji, yani kusiwe na magumashi, ndio ninachotaka.
Sasa mimi nakwambia sasa hivi na mwaka huu wa 15 niko kwenye hii nyumba.
Mhm.
Hakuna magumashi yoyote hapo sijasumbulia. Sasa wewe magumashi wewe utakuja kuyapata wapi?
Ah, wewe ulipanga, unalipa kodi vizuri.
Wakati huo mimi unaniuzia.
Sasa nani atakusumbua?
Umeona unang'ang'ania na panga?
Sinajua wewe toka wewe nyumba hii
Sikiliza. Hii nyumba nilikwambia nimeachiwa na bibi.
bibi yako gani?
Bibi yangu mzaa baba. Mimi historia yangu tunafahamu. Bibi alivyomzaa baba alikuwa baba peke yake. Na baba alivyonizaa mimi baba alipata ajali akafa. Alipokufa baba ndo akaniacha mimi peke yangu.
Wewe babako amekufa wewe.
Wewe sikiza kwanza, wewe unataka kunikumbusha machungu ya familia yangu au sikuelewi kama nyumba.
Kijana njaa zitakuwa hizi. Babako haja wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa sikiliza, ngoja kwanza tuachane kwanza na haya.
Wewe babako mimi simjui.
Sikiliza, wewe ni tatizo kufanya biashara na watu ambao tunafahamiana ndio shida, wanachukulia mizaa muda wote.
Ah, sio mizaa. Babako mimi namjua simjui.
Yaani
Babako amekufa wewe.
sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amekufa lini? Leo usiku.
Unaweza wewe huwezi kujua historia mimi ya maisha. Angekuwa yule mamangu ndio wewe ungekuwa shahidi. Babangu wewe unamjua?
Namjua.
Achana na huyo ambaye mnaijua nyinyi jamii.
Ai, hey, lisura hili kama lile lile.
Wewe mwenye nyumba unafahamu sasa?
Huyu. Eh,
Aya, mtoto wake wa kwanza ambaye alizaliwa ndo akanizaa mimi
yule bibi hana mtoto yule.
Sasa nyinyi mlikuwa bado wadogo, maana nikwambia hivi bibi alikufa.
Ai, hii.
Sasa ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Mhm.
Wewe kama unahitaji nyumba.
Wewe sikiliza, kama unataka tufanye biashara sawa, ongea na yule bibi au kama kuna zile document zile, yani hati ya nyumba na nini zile chukua, yani kwa ushahidi tukaandikishane pale kwa mwanasheria, kusiwe na magumashi yoyote. Mimi nakupa keshi leo hii.
Sasa sikiliza, mambo ya kuandikishana haya yatakuwa mengine.
Sasa si ndio sheria?
Sasa ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Wewe nikuuzie nyumba hii, afu wewe ujifanye umepanga.
Mhm. Ah,
Sasa sikiliza, yani nataka nikwambie kitu kimoja.
sasa wewe ndugu yangu, hela yangu tena ni nyanyasa kweli?
Sikiliza. Sio kunyanyasa kwa sababu mimi naamini kwamba haiwezi kutokea tatizo lolote. Mimi hapa na miaka 10 na ngapi? 15 nipo hapa kwenye nyumba.
Mm.
Nilivyopangishwa na huyu bibi huyu.
Mm.
Bibi baada ya mwaka miwili bibi yule akafa.
Wewe sikiliza.
Sikiliza sasa, bibi alivyokufa, si toka amekufa yule bibi maana mwenye nyumba hii si alikuwa anakaa kule.
Ehe. Eh.
Ana nyumba nyingine huko. Sasa alipokufa kulikuwa na ndugu zake pale, msiba ulienda na nini, ukapita mwaka mmoja.
Mm.
Hakuna hata mtu yote aliyekuja kuniuliza kwenye hii nyumba. Mpaka leo huu mwaka wa 15. Sasa na sheria ya ardhi wanakuambia kwamba ardhi yote mtu akimiliki akiitumia ndani ya miaka 12 ile ni ya kwake. Yaani hata wewe nikija kwenye shamba lako Nikaanza kulima mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka mpaka ukafika, sikiliza, mpaka sikiliza kwanza, ngoja nikwambie, mpaka miaka 12 ile ni ya kwake.
Sina wewe subiri kwa subiri, wewe subiri kwanza. Ah ah.
Wewe hata ukienda kudai vipi, kwa sababu
Wewe usipotoshe watu.
so
Wewe ardhi ya kwangu mimi umekodi, unanilipa mshahara. Yaani unanilipa kodi, alafu tena iwe ya kwako vipi?
yaani kwa mfano nichukulie kwa mfano kama hapa hivi unakuta pagala hii. Wewe ukikuta pagala lote lile halina mtu, wewe ingia mule.
Mm.
Ukiona mpaka miaka 12 mtu hajakufuata, lile ni la kwako, unaenda una renew nani, unaenda kuandika kule document, inakuwa eneo la kwako, pagala lile la kwako. Ndio kama mimi hii nyumba nilivyofanya.
Ah, wewe hii nyumba hii unaiba.
Sasa kwa sikiliza, sasa yule bibi amekufa, nani anaye nani?
Alafu kwanza wewe sikiliza. Wewe kwa nini hawakusumbui? Wewe bibi yako si mganga yule?
Sasa uganga unakujaje?
Sasa mimi sasa si wewe unaweza ukaswitch kule ukatwili.
Yule amekufa, yule alishakufa mbona?
Yale madudu hajakurisisha.
Hakuna kitu kama hicho.
Mbona macho mekundu?
Kawaida yangu tu ndio duniani hapa wote.
Ah. So, wewe sikiliza bwana, hii biashara mimi naona fanya kwanza kinachowezekana, jimilikishe kwanza. Yaani
Sasa wewe unataka ufanye mambo mengine au marefu. Wewe shida yako nyumba au una shida nitafungwa mimi wewe?
utafungwa sasa wote, mimi nitapoteza hela, wewe utafungwa.
Sasa wewe utafungwa na mimi nimekaa hapa na miaka zaidi 10 na ngapi silipi pango kwa mtu yoyote. Hapo wewe unaniambia
Unajua makosa yapo hivi, unapoanza kosa la kwanza alitambuliki, la pili unaweza lisitambuliki, likija ya tatu wataanza
Sasa wewe sikiliza, ngoja nikwambie, wewe ukisha nunua nyumba si utasema kwamba wewe umepanga? Wewe nani anataka kuuliza?
sasa, kwa nini pange
Yaani wewe jifanye tu, kwa mfano mtu akija kuuliza vipi nyumbani kwako? Hamna, nimepanga tu. Au unataka kujitambia nyumba kwako, unataka kuandika majina ya Shabani ndio nyumba yako?
hii hela? Sasa si hela yangu.
Sasa hapo unaona mimi na wewe biashara hatutawezana.
Ah, hapa hatuwezi.
Hatutawezana kabisa.
We yani unataka uuze nyumba ya kupanga? We jamaa, we vipi?
Sasa wewe sikiliza, mimi nyumba nauza ya kwangu.
Ushauri wa bure, sikiliza, ushauri wa sikiliza, sikiliza, ushauri wa bure,
Nyumba mimi naye uza. Unaona huko unakoenda sasa hivi tunaenda kubaya. Wewe kama biashara imekushinda achana naye, kaa kimya.
ushauri wa bure,
Wewe kama biashara imekushinda kaa kimya.
sikiliza, ushauri wewe, mimi ndugu yangu, ushauri wa bure, nyumba ya kupanga.
Nitatafuta mtu mwingine muuzie.
Kama maisha yamekushinda kulipa kodi, rudi kijijini. Usitake kuuza nyumba ya kupanga, sawa? Hii sio nyumba yako, hii nyumba umepanga. Sasa wewe nyumba ya kupanga, toka lini wewe umesikia mtu anauza nyumba ya kupanga?
Yaani tatizo kuongea na watoto, watu wasiokuwa na hela. Kumbe wewe una hela unaniambia unataka unatafuta nyumba unaweza kununua, unaanza kuniambia mimi nyumba ya kupanga. Achana na mimi.
Jizi.
Toka zako wewe.